Huku mjadala ukizidi kutokota kuhusiana na kashfa inayohusu ufisadi katika wizara ya Kawi, sasa chama cha UDA kimetetea vikali namna serikali ilivyoshughulikia madai ya kashfa katika ununuzi wa mafuta, kikidai kuwa wapinzani wanatumia suala hilo kujinufaisha binafsi huku wakihatarisha usalama wa uchumi wa taifa.
It is difficult to believe that Wamunyoro and his pseudo-informants are unaware of how international oil majors such as the Saudi Aramco, the Abu Dhabi National Oil Corporation, and ENOC nominate local agents under established global protocols. Has become a matter of grave concern to a lot of reasonable Kenyans. Instead of approaching this matter with the sobriety, patriotism, and unity it demands, certain political opportunists have chosen to exploit this grave situation, scavenging for political mileage and advancing narrow, myopic and parochial interests at the expense of the national good.
Kupitia taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa chama hicho Hassan Omar Sarai, chama hicho kilisema kuwa kundi la baadhi ya watumishi wa umma lilihusika katika njama iliyogharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa kuagiza mafuta yasiyokidhi viwango.
In light of the evolving geopolitical developments across the globe, that is the Iran war, particularly in the Middle East, our beloved country, like many other states across the world, is confronting unprecedented economic and strategic vulnerabilities. Among these emerging risks is the stability, reliability, and security of our fuel supply chain, which remains a cornerstone of national stability, economic continuity, and public welfare.
Wakati huo huo, chama cha UDA kimemkosoa vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, kikidai kuwa wametoa matamshi ya uzembe na yasiokuwa na msingi.
The gentleman Ndindi has become an expert on everything. He won't, you know, he tells us how the fuel prices will not go down, will not go up. Everywhere in the world, the fuel prices are going up. The reason the fuel prices in Kenya are stable is because of the G2D. This is a quack.
Kwa mujibu wa chama hicho, njama hiyo ilihusika kuagiza mafuta kwa bei ya juu ambayo ingeweza kusababisha mfumuko wa bei na kuyumbisha uchumi, huku hatua zikiendelea kuchukuliwa kwa wahusika na kashfa hii ya mafuta.
That's why I'm telling the DCI, make good some of your statements. Arrest this gentleman. Sisi tuko tayari. Arrest him. Kwani atatufanya nini? Yes, iko watu yake kidogo fanatic watapiga kelele mahali hapa na pale. So what?
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Mohamed Atib Abdallah.